Ilikuwa kama ni saa 9 hivi, saa 9 mchana, director akanipigia simu akanionyesha mazingira, kila kitu setup, kila kitu kimeshakamilika. Baada ya lisali moja akanipigia simu tena, oh, unajua nini, huyu bidada haji anashuti Uber, sijui kama kuna movie ya Uber kama ni series anashuti Uber da shuti Uber.
Serious. Mm.
Kwa hiyo imekaje kaje hii, sijui unanielewa, imekaje kaje atuambie kwamba eti tunashuti leo, wakati leo anajua kwamba eti ana ratiba zake zingine kabisa.
Mm. Mm.
Ikabidi aseme kwamba eti tunashuti basi kesho. Hiyo kesho yangu hadi saa 1 hivi, imefika hadi saa 1, ikabidi mimi nimpitie mtu wa makeup, tunaenda location. Tulivyoenda location, mimi namcheki mwamba mwingine hivi ambaye alitakiwa aje naye, ananiambia oh, no, nipo naye sasa hivi, tutakuja kabisa, wewe nenda tu location. Ah, mwanangu mimi nipo location, imefika saa 3, saa 4, saa 5, naona bidada hajaibuka.
Asubuhi hiyo.
Saa 5 usiku, ina maana ilitakiwa ishutiwe sasa kesho yake usiku kuanzia majira ya saa 1.
Okay. Mm.
Namuuliza director, vipi? Bidada kasha timba, eti oh, bidada bado ila anakuja. So ikabidi mimi nijiandae, nikampitia mtu wangu wa makeup, tukafika location. Tulivyofika location ndio hiyo tumeanza kushuti hadi saa 12 asubuhi, bidada hajaibuka. Ila before ya saa 12 yule mwamba ambaye alitakiwa aje na bidada alifika location. Nikamuuliza, bro, nani bidada yupo wapi? Dada mwanangu wewe, sijui hivi na hivi na hivi, kila kitu siwezi nikazungumza hapa, sijui unanielewa.
Mm.
Akaniambia haya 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 haya, nikasema siku hiyo hiyo ambayo tunazungumza hivyo, hiyo siku ambayo sisi tumemaliza, ndio siku mimi natakiwa nikwe pipa nirudi Marekani.
Mm.
Na sasa nikaona da, hii takaeje, siwezi nikarudi Marekani hivi wakati sijajua kipi kilichosababisha bidada asifike location, kwa sababu mimi nachoamini ni kwamba kama alikuwa na nia ya kushuti, yani lisali moja tu lingekuwa enough kwenye nani shoti zake zile, unaona.
Mm.
So ikabidi sasa mimi nitafute management yake kwa sababu nijue kipi kinachoendelea.
Mm.
Nikatafuta management ya amani ile ya kina Moko, sijui na mwamba mwingine hivi bado wanafanya kazi amani ile ya kina Moko, sijui na mwamba mwingine hivi bado wanafanya kazi na huyu. Nikaenda pale nikawauliza, bro, vipi, tulitakiwa tu video lakini hamjafika location, sijui kuna tatizo ipi ili tutatue. Wakaniambia oh yeah, so sisi hatuwezi tukashoot video wakati bado tunawadai milioni,
Mm.
kwa sababu nakumbuka wakati nimefanya malipo ya kutengeneza collab na Nandy kuna milioni uloba pia mimi nikamwambia kwamba tu milioni nitawapa location wakati wamekuja ya milioni 1.
Milioni 1. Makubaliano yalikuwa ni kiasi gani?
So
Makubaliano jumla ilikuwa ni kiasi gani walipe?
makubaliano siwezi nikazungumza kwa sababu yataleta mambo mengine mengi sana ambayo that's why nimekuambia interview inaweza ikafika hadi tuongelee tu yale ambayo haleti madhara wanadamu wayafahamu.
Okay. Mm. Okay. Yeah. Mm.
Ya so nikamwambia kwamba tu milioni 1 mimi nitawapelekea location, unaona. So cause you guys didn't show up location, that's why you milioni hamjawana. Lakini sio kesi. Mimi sasa hivi kila kitu, kwa sababu sasa wakati naonana nao tayari nilikuwa nitoke hapo na nimkabidhi mtu simu, maana mimi simu nilokuja nayo Bongo nilimwachia, unaona.
Mm.
So nikamwambia kwa hiyo nachokifanya mimi rudi Marekani. Nikifika Marekani kabla sijakanyaga ndani tu mimi nitakuwa nishawatumia milioni. Aliniambiaga na kitu kingine, okay, msanii anatakiwa apate pesa za kuna pesa za mavazi outfit. Nikamuuliza shilingi ngapi, akanitajia idadi pale, nikamwambia okay, sio kesi.
Mm.
Mimi nachohitaji ni nikifika Marekani nawatumia hizo hela, ime remain.
Mm.
Unaona, ingekuwa easy sana kwa sababu ningewapa na mngefanya mambo yenu na hizo pesa za makeup au pesa za nani, pesa za mavazi pia. Unaona, ni haki yenu, kwani video ni ya kwangu, na kwa kweli ni mtoto wa kike anatakiwa apate mavazi na anatakiwa apate makeup, and then as you know ni brand. Tuchukua mavazi tuseme kwamba eti any type of outfit, unaona. So nikarudi Marekani. Nilivyofika Marekani tu kwa kwanza kumpigia simu meneja wake, oye, inakweje? Poa, bla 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 bla. Nikamtumia hela ule milioni wao aliodai kwamba eti ulibaki, nikamtumia na pesa za makeup. Ikawa sasa tunatakiwa tushuti sasa video, walipe sasa siku ya kushuti video.
Mm.
Do bro, ndio ikaanza, tunashuti kesho, kifika oh, tumepata kimeo, tunashuti kesho kutwa, kesho kutwa kifika do, tumepata kimeo. Kumbuka kuanzia mwezi wa 4 wananizungusha hadi mwezi kama ulikuwa mwezi wa ngapi ule, mimi nikaamua no, naona kama manager wa Nandy sasa ameanza kunizungusha, sijui unanielewa.
Mm.
Ikabidi nimcheki Nandy mwenyewe, nikawa namtumia nani SMS, nikamwambiaje? Nikamwambia boy, nahisi wewe ndo msanii, wewe ndo una uchungu wa kipi ninachokipitia leo hii. Unajua hii collab tumetengeneza ni remix, na hii remix kuwa kubwa ni mpaka uwepo wako uonekane kwenye hii project.
Mm.
Kwa hiyo mimi nimeshamtumia meneja wako pesa zilizobaki, nimemtumia, kanitajia hadi pesa za makeup, kanitajia hadi pesa za outfit, nimemtumia. Lakini kila siku tunashoot kesho, tunashoot kesho kutwa, tunashoot kesho, tunashoot kesho. Mimi nachokiomba, forget about it, like what I sent to your manager. What I need from you, niambie kama hizo pesa hajazifikisha, nitajie pesa unazozihitaji za outfit wala za makeup, mimi nizitume, na endapo kama hauna nia ya kushuti, hichi ni kitu nilichokizungumza mimi, kama hauna nia ya kushuti na the same director, it doesn't matter, tutachukua director mwingine anashuti vitu vyako hivyo, alafu
Inaunganishwa.
vinaunganishwa.
Mm.
Akasoma nujibu,
Hakujibu message.
hakujibu. So nikamtumia audio tena, akafungua, no answer. Nikaendelea tena kumtumia, naona sasa mimi mbona natuma au nani clip nyingi hizi hapa, alafu natuma voice notes nyingi, natuma message nyingi, lakini hazijibiwi, alafu zinasomwa. Da, hii imekaaje?
Mm.
Unaona, ikabidi na mimi nimface yule meneja wake, kwa sababu niliona kama anafanya vitu like katika njia ambayo haiko professional way. So nikarudi tena kwa meneja wake. Niliporudi kwa meneja wake kuna siku mwamba akaconfirm kwamba eti tunashuti kesho kesho. Nikamwambia bro, ujue unaponiambia kwamba eti mnashuti kesho, kuna swala la mimi kumtumia director pesa. Na kumbuka nikishatuma hizo pesa, msiposhuti hii video, hizo pesa, my bad, hizo pesa sipata refund. Sijui unanielewa.
Mm.
Kwa sababu si pesa zimeshakuwa Bongo, yule mwamba hatonirudishia hizo pesa, na haitokuwa kosa ya yule mwamba, itakuwa kosa yako, kwa sababu wewe ndio unaconfirm kwamba kweli mnashuti kesho.
Mm.
Oh, si tunashuti kesho, tunashuti kesho. Ilivyofika sasa hiyo siku ya kushuti, kabla ya hiyo siku ya kushuti, kwa sababu mimi yule mwangu nilisita kutuma hizo hela ili director aandae vifaa, aandae mazingira.
Mm.
Nikaona tu mwisho wa siku nikamuuliza tena, zimebakia ni zile dakika yani za majeruhi. Nikamuuliza tena, bana, hivi mshuti kweli? Ndio. Namuuliza director, na bana, mmeconfirm kushuti? Ya, tumeconfirm kushuti. Nikamtumia hizo hela. Bro, kilichotokea baada ya hapo sasa ni story nyingine ambayo ni ndefu sana, ambayo sitaki kuileta.
Mm.
Sijui unanielewa.
Okay. Mm.
So siku hiyo hawakushuti, wakaleta vigezo vyao.
Mr. Easy.
Mm.
Mimi nikamwambiaje? Nikamwambia director, bana, mimi hiyo video yao nilikuwa nimeshaiona, na hiyo video yao niliona kweli kuna seti ambazo zilitakiwa Nandy azitumie kwenye video yetu, lakini hiyo sio kesi.
Mm.
Wewe kama director, nimekuambia kwamba kazi yako wewe ni kubadilisha setup, mchukue setup nyingine tofauti, mseti vitu vingine tofauti.
Mm.
Alafu mimi kwenye hii video sikuwa na nikamwambia kwamba eti mimi sikufocus sana kwenye setup, mimi nilifocus sana kwenye uwepo wa Nandy kuwa kwenye video.
Mm.
Hata mngeshutia kwenye white screen, uwepo wa Nandy kwenye video, ningejua namna gani ningesababisha hii video kuwa kubwa tu, sijui unanielewa.
Mm.
So akaniambia oh, sijui hivi na hivi na hivi na hivi. Meneja wake naye kaniambia hayo hayo. Sasa nikamwambia bro, hivyo ni vitu ambavyo vimeshapita. Mimi niliona kweli mlitumia setup ambazo zilitakiwa zitumiwe kwenye video yetu hii, unaona.
Mm.
Lakini hiyo sio kesi, singekuwa tu vitu vingine tofauti, mngeseti vitu vingine tofauti, ngoma ikaenda na video nani ikakamilika.
Mm.
Oh, kwa hiyo tunashuti siku fulani, oh, tunashuti siku fulani, oh, tunashuti siku fulani. Nikabidi tena nikamcheki tena bidada, namcheki bidada, bidada respond. Dai, kwa hiyo bidada ananichukulia poa, anifahamu. So unajua sisi wazungumza Kiswahili tuna tatizo.
Mm.
Yaani sisi wazungumza Kiswahili tunachukuliana poa sana. Lakini mimi bro, nikwambie kitu kimoja bro. Kutoa East Africa tukienda nani nchi zingine huku sijui Ghana, Nigeria, Botswana, sijui wapi SA, bro wananifahamu.
Mm.
Bro, hawanizungushi kama ambavyo naweza nikazungushwa kibongobongo au ambavyo naweza nikazungushwa kikenya Kenya au kiburundi Burundi, sijui unanielewa, au kikongo Kongo bro.
Mm.
So ilibidi tu basi mimi ikafikia time nikaona basi ndo hivyo, ikabidi nimcheki baba fulani akaniambia, "Oh, unajua sasa hivi bidada ndo hivyo tena mjamzito." Mimi nikaona basi hii video na huyu bidada kwa kweli hajataka kushow up kwenye hii video, nishafanya kila nilichokifanya haikuwezekana. Still zile pesa niliotumaga za vifaa hadi leo hii sijazipata, ila kwenye pesa za video sio kesi, kwa sababu zile nilimpa ni director. Sasa hivi nina safari yangu nakuja Afrika, naweza nika use the same director ya mwana, vipi tushuti video? Okay, so unajua ni shilingi ngapi pesa fulani? Okay, si pesa hapa basi, na nilitumaga pesa zangu za vifaa pesa fulani au amkushuti, sijui unanielewa.
Mm.
Kwa hiyo tunapunguza kwa director, sio kesi. Kesi ilikuwa ni kwa kina bidada na management yake, kwa sababu ndio hii collab tena haiwezi kutokea, ishatokea.
Mm.
Unaona, so ikabidi tu basi nianze maisha yangu mengine. That's why nikaachia ngoma yangu ile ya normally, nikaandaa kazi zangu zingine, lakini ukafika muda sasa nikajikuta nimeshapata collab zingine kubwa kubwa nyingi sana.
Mm.
Sasa hii kazi nikiweka ndani tayari video imeshashutiwa video na nimesha pesa zangu milioni yangu kushuti hiyo hiyo video, unaona.
Mm.
So ikabidi tu niachie video, ila kitu ambacho mimi nataka niwaeleweshe watu ni kwamba hii ngoma ya nani ya Tingisha Remix, baada ya mimi kulipa zile pesa, ningegundua kwamba Nandy hakai kwenye video bro, nisingehangaika.
Mm.
Yani hata nisinge kucheki siku ile nikakupigia simu nikakwambia mwamba, sijui hiki kinaendelea kinaendelea, nifanyeje, sijui elewa.
Mm. Yeah.
Kilichonihuzunisha sana da, nimespendi pesa kwenye audio kweli, audio imekuja hii, na kama unavyojua mtu akiachia audio kama ana focus ya kuachia video hawekezi nguvu nyingi sana ili kusema kwamba eti na spend 10 million kwenye promotion ya audio ili video ije ndio apromote ile video.
Mm. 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 Yep.
Sasa video inakuja, mtu mwingine haonekani kwenye video, sijui na yeah, most of the time like ina okay.
Mm. Mm.
Okay. Sasa Unaambiwa bwana Nandy ndo mambo kama hayo tena, shati ndinganya huko, mambo yamekuwa mengi kweli kweli. Mwanakaka analalamika kutapeliwa hela yake kwa sababu Nandy haja show up katika video, lakini kwenye audio ameweza kusikika. Sasa hebu tusikize kidogo hiyo video yake huyu mwamba. Tutakwenda YouTube kwa ajili okay, tutakwenda YouTube kwa ajili ya kuitafuta hiyo video.
Find popular home and
Of course video ilikuwa ni kali. Hii hapa inaitwa Rhino, I mean inaitwa Tingisha, Rhino featuring Nandy. Tingisha.
Mikogo magarita, miuno ya Kikongo mekanuka, meniba menibamba.
Okay, so hiyo ndio verse ambayo ameimba Rhino, lakini kuna verse ambayo ameimba Nandy.
Shafika na naridhika, kisema sana naogopa ntakufuru.
Sijui mnanielewa. Kwa hiyo mimi sina la ziada guys, make sure mnaendelea kusubscribe ili kuweza kubaki na mimi. Tukutane tena next time. Mwamba ndo huyu hapa huyu, anakuambia yeye kibongobongo East Africa huku wanamdharau kwa sababu maybe hawamjui, pengine labda kwa sababu hawajui ukubwa wake, lakini huko katika mataifa mengine yeye wanamjua ni nani, kwa hiyo hawamfanyii vitu vya ajabu. Lakini ukija huko katika ukanda wa Afrika ya Mashariki ndio wamekuwa wakimfanyia vitu vya hovyo, kwa sababu hawamjui, yani hawamjui mwamba huyu hapa. Okay, bye bye.